Muona
Sina uhakika, sijawahi kumuona mimi. Nasikia tu kama unavyosema wewe hapo. Fred Bayo, Fred Bayo, Fred Bayo, ila sijajua. Chuma tatu. Chuma tatu, sio hamna hamna, hiyo ni uhakika, chuma tatu.
Tunaenda kumpiga mtu na shoga yake. Tarehe 26 tunapiga mtu na shoga yake.
shoga yake nani?
Wanapokeana ila atarudi mmoja mmoja aliosaliti chama.
Hizi ni hamasa za Young Africans kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa ambao siku ya Jumanne wanaenda kukutana na Al Hilal Omdurman katika dimba la Benjamin Mkapa. Mbele yangu nipo na wazee wa kapu la pointi tatu muhimu. Habari yako kaka?
Safi kabisa mwanangu, ndio maana tukonoa stiki kwa sababu nimeamka na afya njema na supu nishakunywa. Supu tunazo, tunaendelea kutambaa nazo hata mtaani zipo. Tunashukuru Mungu kwa mechi hii ya leo ambayo tunaenda kukutana nayo. Ni mechi nzuri sana, alafu ni mechi ambayo tuna historia kujua wapinzani wetu walitoa sare nyumbani, tumeenda kwao akatupiga goli moja tukarudi. Kwa hiyo tushajitafsiri kwamba nini tufanye ili kupata matokeo ndani ya mechi hii.
Lakini kocha Ibenge amefika mapema na anafanya mazoezi ya kutosha kweli kweli kwa kuhakikisha wanaondoka na alama zote tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa. Sio mara ya kwanza kwa Ibenge kuwafunga Young Africans.
Ile sasa ile mazoea ndio tumeenda kuyakata. Sisi sasa hivi hatuna msalia mtume. Tushaangalia wapi tumekosea, nini tufanye na marekebisho yashapatikana. Yaani hiyo siku ni furaha day kama alivyopewa Prince Dube. Ni mzee wa kutabasamu muda wote, ni kutabasamu. Kwa hiyo mechi ya tarehe 26 hakuna lingine la mjadala zaidi ya kutabasamu na kufurahi. Tushajiandaa sasa hivi ni mazoezi. Unaona mazoezi haya ya kumdaka kocha wetu, maana akishafunga goli mbili tu au tatu anakuja anatulia na mashabiki, alafu kocha msaidizi anaendelea.
Mwalimu bado mpya, ndo mechi yake ya kwanza, kibarua cha kwanza kazini, anaenda kukutana na Al Hilal. Wewe uogopi?
Nikwambie mimi siogopi kutokana na jambo naloliona, kwa sababu matunda mazuri yanaanza kujionyesha akiwa anaanza kustawi. Nishaona dalili za kocha zikoje. Dalili za kocha ni mzuri sana na anaenda kutuwakilisha vizuri, hasa kwenye mechi ya kimataifa ndipo tutakapoona huyu kocha yuko vipi. Na ninakwambiaje, wananchi tujiandae tufanye mazoezi. Akishashinda goli la 4 kule,
Nani akishinda la nne? Dube.
Prince Dube anatupia. Dube tena. Dube yani aongelewi. Yani wewe ukinuna uwe na sababu tarehe 16, tarehe 26. Ukinuna uwe na sababu za kununia. Na ukinuna utakuwa kolo, kwa sababu tarehe 26 tunaenda kumpiga mtu na tunaenda kumpiga mtu na shoga yake. Tarehe 26 tunapiga mtu na shoga yake.
Shoga yake nani?
Wanapokeana ila atarudi mmoja mmoja aliosaliti chama.
Kwa maana mtani yupo katika upande wa pili.
Hii sikampokea na uwanja kampa Bunju au sana cheza mazoezi Bunju.
Mazoezi hapo je.
Na sisi hatuna shida nao, waje walivyopokelewa ndivyo watakavyorudishwa vile vile. Waje wamejiandaa, hawajajiandaa, kwa sababu unajua kuishi Tanzania raha sana. Usimuone mwenyewe Msudani kuja huku, yule hali ya Sudani kuja huku wanafurahi sana. Maana mambo anayopitia kule Tanzania, yani Tanzania hakuna. Na Tanzania ni mji wenye furaha na amani na upendo, tukiwa tunaongoza na mama yetu Samia Hassan Suluhu, anatuongoza sana kutupa amani na upendo, furaha na wanaye, na sisi sasa tunamkumbatia kwa mikono yote kutokana na mambo anatufanyia ni mazuri na mengi tunayaona. Kwa hiyo sasa hawa kuja huku, kuna watu wanatamani watoke ndani ya nchi zao waje huku, wanaomba uraia hapa.
Skudu, tambo zimekuwa kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mnaingiaje ingiaje kama wananchi?
Sisi tunaingia kama Yanga siku zote. Sisi hatunaga dogo. Tukishakabidhiwa mechi, akishakabidhiwa Dube inakuwa Dube kweli. Kwanza alivyotangaza kocha mpya mimi nimeongezeka mwina wa kitambi nimepata. Hey.
Namna hiyo.
Licha ya kusema sifi zake hazifai ndani ya Yanga.
Hizi hapa.
CV hazifai kwa wao. Sisi walikuja makocha ambao wakubaliki, wakina Nabi wameondoka vizuri, Gamondi kaondoka vizuri. Kocha sio CV, kocha mpe wachezaji. Mpe wachezaji wazuri ndio umlaumu. Kocha hana wachezaji, amwambia hana CV, inakujaje? Umempa mchezaji? Unampa mchezaji wa daraja la tatu unataka aje acheze ligi kuu, apate CV gani? Mchezaji kacheza Borussia Mönchengladbach Ujerumani. Kocha bado mdogo miaka 45. Huwezi kusema kocha hana CV. Umemwona wapi? Kacheza TS Galaxy msimu minne. Haijawahi kushika nafasi sasa toka imeanza, toka ile timu imeanzishwa. Ameivuta kwenye muonekano, wamemuuzia wachezaji wazuri akaamua aikache. Yule sio mbaya, ni kocha mzuri, alikuwa hana vitendea kazi.
Mmetoka kupoteza mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara mfululizo.
Mnaenda sasa kukutana na kocha Ibenge.
Tulitoa kombo la 10.
Amuogopa.
Wale wakimbizi sio timu, wale wakimbizi wana kwao. Wametoka Madagascar, wameenda kwao, hawajafika hata kwao, wamepitiliza kwetu. Sisi wale watatu hawazii, sisi huwezi kucheza na wakimbizi. Wale tunakuja tunachukua tatu, tunatia kapuni, tunamsubiria nani hiyo Semaja, tunachukua tatu. Sisi msimu huu kwenye hii stage hatupotezi mechi hata hii. Kufungwa na nani na wale nyuki sijui Azam. Ile ni fungu la 10, kutoa fungu la 10. Hata kwenye vitabu vya Biblia imeandika kwamba ukipata kidogo toa kidogo. Ndio hivyo.
Kipindi nyinyi mnatoa fungu la 10, wenzenu wapo juu kileleni, wanasikia baridi hivi sasa wanatamba.
Pointi ngapi?
Wana point 28 kwa 24. Mimi wale nawatanguliza baiskeli ya miti. Najua naenda kuwakamatia wapi. Mzunguko wa pili wale na wabonda. Mimi kama kawaida yangu wao ndo wananipa ubingwa. Hakuna timu inayonipa ubingwa zaidi yao. Mimi kila msimu wao nachukua point 6 ndo ubingwa wangu. Wale hawanisumbui kichwa, wanajitanguliza tu pale.
Hawakusumbui kichwa.
Hawanisumbui wale.
Wanatamba hivi sasa.
Wanatamba kwa sababu tu hawajawahi. Wana misimu mingi hawajawahi kukaa pale kileleni, ndio maana wana wanatamba tambo nyingi. Kama jana wamemdhulumu mtoto goli. Ushawahi kuona wapi faulo inachezwa wao kwa wao? Ilikuwa hii so injury ya head, labda useme kichwa. Kamara kachezewa alafu na wachezaji wake, lakini faulo imepigwa imeenda kwa madogo. Wewe ni dhuluma. Kwa hiyo mpira kama ule kwenye nchi yetu atakiwa vikemee vitu kama vile. Ile ni dhuluma ile.
Ndio, ni dhulma. Makosa marefali bado yanaendelea.
Yale sasa hivi makosa ya marefari sio kibinadamu sasa, yale yamezidi. Ungesema ubinadamu umekuwa uongo. Haiwezi kila mechi ya makolo ndio wewe makosa ya kibinadamu, haiwezekani kitu kama hicho.
Ndio. Mkuu wa mkoa wa Mwanza alitamba weekend hii.
Mkuu wa mkoa alitamba kwa sababu alikuwa na uaminifu mkubwa sana na alijua anafanya jambo, na kweli jambo amelifanya, tumeliona. Goli tumeona amekataa. Goli amelikataa live kabisa. Na ndio maana tuwazidi kusema kwamba mjinga mpe cheo ila hatofika mbali. Kwa makocha wetu hatofika mbali kamwe. Sisi tunawaambia mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri, ongeleni. Maana sisi tunakwambia usifia mjema tembo litia, ngoje tuatie maji. Kwa sababu mmeshaamua kujitia maji na vidole, muendelee hivyo hivyo. Sisi tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutapambana tunavyojua sisi ili mradi tuweze kupata matokeo. Na ndio maana wananchi tumekutana tukiwa na jambo letu na tunaendelea kuhamasishana kwa ajili ya jambo letu. Asali ya Mtume okota okota, mama Sandakalawe Amina, yeye mama ni bebe, waendelee hivyo hivyo. Ila Yanga bingwa tena.
Mtaani kuna maneno Young Africans ina washambuliaji zaidi ya watatu lakini hawafanyi vizuri.
Mtaani. Wapio mtaani. Unajua mtaani hapo maneno mengi, alafu mtaani ndo kunaongoza kutokuwa na msaada na klabu. Mtaani. Angekuwa mshabiki anayekuja uwanjani au mwanachama anayekuja uwanjani anaichangia klabu mapato, anaongea, unaweza ukasikiliza hata fakti yake kidogo, lakini unasikiliza mtaani hawana msaada,
Washambuliaji wa Young Africans wanakwama wapi? Washambuliaji wenu wanakwama wapi?
Hakwami. Kuna mambo tu alikuwa amejibana, yamejibana bana kidogo, lakini mpaka sasa hivi ndio maana tumeona mechi kapewa Dube Prince Skudu, kapewa nani?
Dube.
Prince Dube, kwa sababu tunaenda kumfungua na siku hiyo ni kufunga mikono. Tukifika uwanjani tunafungua, tushaamua, tumezamilia. Na ndio maana tukaambia ile kauli yao kwamba ubaya ubweje,
Sio ubaya ubwela.
ubaya ubweje,
Kwani ubaya ubwela unawaumiza?
hatuumizi sisi. Ndio maana tukaambia sisi ubaya ubweje, kwa sababu unachokipanga Mungu anazidi kutuoneshea. Mungu anazidi kutuoneshea kwamba nini anachokifanya pale, na yenyewe inabidi mfanye hivi, twende hivi. Ndio maana tumeliona mapema, tumeshaseti mitambo imekaa sawa, na tunaenda kumfungua mwana mfalme. Hiyo siku ni ya kutabasamu. Ukiwa huna hata tabasamu sura yako na mikunjamo, wewe nunua hata jojo utafune.
Wanasema kwa Dube imelamba galasa.
Yaani nakwambia hivi, ukikosa yani sura yako ikiwa na mikunjamo humu, hata tabasamu wewe kama umenuna, nunua jojo utafune, utabasamu.
Kuna tetesi mshambuliaji mpya kutokea Uganda, raia wa Uganda Fred Bayo yupo kambini sasa.
Mimi sijamuona, sina uhakika kama Fred Bayo yupo. Nasikia kama unavyoniambia wewe, sina uhakika.
Na anafanya mazoezi
Sijapata kwenye vyombo vya Yanga kwamba tuna Fred Bayo yuko Avic Town. Naona kama unavyoona wewe mtandaoni. Kwa hiyo sina uhakika.
Si unamuona?
Sina uhakika, sijawahi kumuona mimi. Nasikia tu kama unavyosema wewe hapo. Fred Bayo, Fred Bayo, Fred Bayo, ila sijajua. Sisi tunaweza tukawa na washambuliaji wengi. Kwa sababu kuna mashindano mengi, kuna klabu bingwa, kuna ligi, kuna FA. Kwa hiyo kama akija Bayo ni furaha tu kwenda kuongeza washambuliaji, sababu unaona kama hivi Wachezaji wamechoka, wanaweza kama timu ya taifa hapa mwezi wa 12 tena kuna timu ya taifa wanaenda kwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wakiwa wengi wanasaidia kupokeana, nguvu inakuwa haiishi mwilini.
Uzuri wa bahati, kila anachokifanya viongozi wetu ni sahihi, ni tiki. Ukiona kama basi Adibao yupo, ujue ni tiki.
Mmemverify.
Yaani ukimuona kama yupo, wewe umesema yupo, si hatuwezi kupinga kwa sababu wanahitaji tupate furaha na sisi tunataka tuipambanie kuipata furaha. Kwa hiyo lazima tuungane na kitu anachokifanya viongozi.
Mechi mbili furaha ilikosekana.
Anayefanya kiongozi
Mechi mbili furaha ilikosekana kwa wananchi.
Sasa tujakosa furaha, na ndio maana alivyotoka wachezaji uwanjani tumekaa mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika ile. Angekuwa majirani ungesikia askari wametanda nje na watu wameshikilia mawe, lakini sisi tumesubiri wachezaji mpaka ametoka, tumewapigia makofi, tunasema asanteni, tumeona kitu mlichokifanya uwanjani ni kizuri na ilikuwa ndani ya kutupambania sisi. Kwa hiyo yani niseme tumetoa kama fungo la 10, fungo la 10 limetoka.
Shukrani sana wananchi.
Na ndio maana naliona kapu bado lepesi la point 3.
Al Hilal anakufa ngapi?
Al Ahly mama. Sikwambii. Goli utakaliona kocha kaja kajirusha juu ya nani? Mimi najua utakuwepo uwanjani. Huo unatega tega kamera. Alipo kocha, mimi nakwambia tega kamera.
Skudu, Al Hilal mnamchapa ngapi pale kwa Mkapa? Hamna.
Sio hamna hamna, hiyo ni uhakika tena, hamna hamna, hiyo ni uhakika. Chuma tatu.
Chuma tatu.
Chuma tatu, sio hamna hamna, hiyo ni uhakika, chuma tatu.
Tatu kapu.
Nishachukua tiketi yangu mapema tu, sitaki kelele. Hii hapa hii. Mapema tu nishakata. Kwa hiyo na maana mimi mageti yanafunguliwa pale nipo tayari. Sitaki shida na mtu, tiketi nishakata, GSM aendelee, engineer aendelee, sisi wananchi wake tuko naye.
Shukrani sana Skudu.
Nashukuru.